Naam, asante na karibu sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Na jambo moja muhimu sana leo. Wanasiasa, acheni kumanipulate waandishi wa habari, acheni waandishi wa habari wafanye kazi zao vile ambavyo inastahili. So sisi hatuko cellule ya communication ya parti politique fulani ama ya député fulani. Tunafanya kazi yetu kupitia kile ambacho tumesoma darasani na tunaelewa tunafanya nini ili kuweza kusaidia jamii kupata taarifa ambazo ziko sahihi. Lakini hiyo ilikuwa sio lengo langu siku ya leo, ni remarque kidogo tu kwa wanasiasa. Profesa Daktari Kisubi Nguomoja Jean, ambaye ni mgombea kupitia chama cha UNC, chama ambacho kinaongozwa na Bwana Vital Kamerhe, waziri wa uchumi. Ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 2023, aliweza kukutana kwenye mkutano wa hadhara hapa jijini Baraka, maeneo ya Ibas, na aliwakusanya makumi ya wananchi, wanamama na wavulana, wazee, kuweza kuzungumza nao maneno ya siasa. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba tayari na yeye ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho, anahitaji watu wamuunge mkono ili kuweza kusukuma ili gurudumu mbele. Bwana Profesa Daktari Kisubi Nguomoja Jean, pia alipoulizwa na Baraka1 TV swali moja kubwa sana, endapo uchaguzi mwaka huu hautafanyika, nini mtazamo wake? Alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nakueleza bila shaka uchaguzi utakuwepo, pengine unaweza sitishwa kidogo, siku chache tu. Sababu gani? Tshisekedi hatapenda wagawe madaraka na hata hapendi dialogue. Unaona hata M23 ambayo inalilia dialogue, Tshisekedi hapendi. Na wale ambao walikuwa wakisema kama wamebaki, tayari Moise Katumbi ameweka kandidatire yake, Martin Fayulu ameweka kandidatire yake, na wengine wameweka. Sasa utasema je, uchaguzi hautakuwa? Pengine wewe mpaza habari unaweza kuwa na siri lingine la kutokuwa la uchaguzi. Uchaguzi naweza kukueleza ile tarehe 20 mwezi wa 12 ni siku ya tatu. Pengine wanaweza pandisha iwe siku ya posho au iwe siku ya Mungu, kadiri watu wapate hewa ya kwenda kufanya uchaguzi.
Sijue raia wa tarafa la Fizi wategemee nini kutoka kwako?
Amani, mapendo, maendeleo. Amani, mapendo, maendeleo. Fizi yetu inabaki nyuma. Tuchague watu wenye kufaa, kufazi yenye kufaa, sio watu wa kwenda kulala bungeni, sio watu wa kwenda kupata tu emolima kwenye ubunge. Mbunge ni sikio la raia, mbunge ni jicho la raia, mbunge ni kinywa cha raia.
Ujumbe wako?
Lakini ili kuendelea kupata taarifa zetu zote, tafadhali sana, kokote ambako uko unatizama, fanya chaguo moja tu. Unaweza ukasubscribe kwa Baraka1 TV. Kwa kusubscribe una click like, then una click subscribe. Pia unaweza kushare na ukacomment, inakuwa ni jambo ambalo unatupa nguvu sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Na maswali mengine ambayo pia aliweza kuyajibu ni kulingana na yeye malengo yake katika siasa na ni kitu gani hasa ambacho anataka wananchi wa Fizi wafanye kutoka kwake. Asante sana kuendelea kuangalia Baraka.